Naam, na hii ni sehemu ya 15 ya simulizi nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza. Kama haujaanza na sehemu ya kwanza, basi hakikisha kwamba unaanza sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza mpaka ya 15 hii na kuendelea zitakuwepo humu humu kwenye hii channel yetu ya Mtanashati Media. Basi kama unatumia simu au unatumia kompyuta au unatumia TV yako, ingia kwenye YouTube channel, search Mtanashati Media, alafu then subscribe ili usipitwe na matoleo yetu yote. Karibu. Lakini wanaosimama katika kumwomba Mungu usiku na mchana, hao imekuwa ni ngumu sana kuwaingilia na kuwapandikiza roho chafu. Nilimwona yule mkuu wao akikunja sura na kukasirika. Balozeti, unamaanisha sisi tunashindwa? Mkuu, ukweli hatuwezi kushindwa, lakini ni kweli kwamba kuna wachungaji wamesimama kwenye neno, wanaomba sana, wanapiga dua sana. Kwa sisi ni ngumu sana kuwaingilia, na kila tukiwafuata tunakuta wanaomba na au wametoka kwenye maombezi. Kwa hiyo unakuta kuna moto kama unatuunguza hivi. Siwezi kukubali kusikia hivyo unavyoongea Balozeti. Unataka twende mimi na wewe kwa hao wachungaji nikaone huo moto kama unaunguza kweli? Mkuu, itakuwa vyema, lakini sipendi wewe uende kwa sababu tunatafuta udhaifu wao ndio tuwaingilie. Yule mkuu alimwangalia Balozeti kwa macho yaliyojaa hasira huku midomo yake ikitetemeka. Mimi nilitamani kumwambia Balozeti amruhusu mkuu wao ili aende na yeye akakumbane na huo moto, maana alikuwa haamini kama upo kuwa kuna wachungaji wanaomba sana. Mtoa amri akauliza, ni muda gani mnakwenda? Balozeti akajibu, ni usiku sana. Mtoa amri akaendelea kusema, lakini lile zoezi nililoagiza kwamba hakikisheni waumini wa makanisa wanaingiwa na uvivu wa kuamka na kuomba kwa Mungu wao linafanyika vizuri. Balozeti akajibu, yaani hali iko hivi, katika kila waumini 10 ni mmoja tu kati ya hao ndio wanaweza kupata muda wa kuamka na kuushinda usingizi na kusali. Hao wengine 9 au 8 ukifika muda wa kuamka na kusali wanasikia uvivu sana, lakini wana uwezo wa kuamka na kufanya mambo mengine yasiyoweza kumpendeza Mungu kama kuchati, kuperuzi mitandaoni. Ndugu msikilizaji, lakini kama kweli vile unakuta mtu anaamka saa 9 na muda huo kalala saa 7, anaamka na anashika simu na anachati, ila hawezi kuamka saa 9 kwa ajili ya kuswali au kusali. Hili ni pepo. Hebu tuendelee na simulizi. Safi sana. Hilo ndilo tatizo la wanadamu, hawajui kama maombi ya usiku yana nguvu sana kuliko maombi ya mchana. Haya, ondoka wewe, simama. Yule mkuu aliniambia mimi nisimame. La haula la hawla. Ilikuwa ni zamu yangu sasa. Mara ya kwanza aliniambia nisimame, akaniambia nikae chini. Sasa ilikuwa ni zamu yangu mimi kusimama. Nikasimama wima kama askari. Wewe nataka kukupa kazi moja. Nitakupa mmoja wa hawa viumbe wangu uende naye duniani kufanya kazi nitakayoagiza. Je, uko tayari au hauko tayari? Hilo sio swala la kujieleza. Sumumu, upo? Mtoa amri akamwita Sumumu. Sumumu alisimama na kusema yupo, kwa sauti nzito sana. Wewe ulikwenda kufanya nini duniani? Maana sijakuona siku nyingi. Mkuu, ulinipa kazi ya kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii inaenea kwa kasi sana na binadamu wanapoteza muda mwingi humo kwenye mitandao ya kijamii. Umeifanya? Ndiyo mkuu, kwa 100% nimefanya hiyo kazi. Nakumbuka nilisema wanafunzi mashuleni wajue matumizi ya teknolojia mapema ili akili zao zizoee hivyo, na kila jambo walifanya kwa kutumia teknolojia. Wao wanaweza kasema kama wameendelea, kumbe akili zao ndo zinadumaa. Sasa na ndivyo ilivyo mkuu. Sasa ondoka na huyu Emmanuel, nataka mkahakikishe kwamba uchawi unatawala, wazee wanauawa sana, na tuhuma za uchawi zinaongezeka. Mzee akiwa na macho mekundu tu watu wajue ni mchawi na waamue. Aliposema hivyo, akamwangalia kiumbe mwingine kama aliyeachana na sisi, yani mimi na Sumumu.
Mimi nikanyosha mkono nikauliza. Yule mtoa amri akasema, unasemaje? Zingatia kabla hujasema lolote kwamba nishakueleza hoja zangu na sikukataa, ni utekelezaji tu hapa. Utekelezaji ndio unahitajika. Ni sawa mkuu, lakini mimi siwezi kwenda. Ah! Wale viumbe wengine walishtuka kwa mshangao sana. Unasemaje? Yule mkuu akaniuliza. Nasema hivi mkuu, siwezi kwenda. Mkuu akasema, unajua mimi ni nani? Na kujua mkuu. Ni nani? Mkuu wa hawa. Ah! Wale viumbe wengine walishtuka tena. Walishtuka kwa mshangao sana. Baada ya mimi kusema kwamba yeye ni mkuu wa wale tu. Wewe unataka kucheza na moto eh? Nilijiuliza nitachezaje na moto wakati tayari niko kwenye eneo la moto. Mimi sichezi na moto, bali niko kwenye moto tayari. Kiingereza, yule mtoa amri aliita, alimwita huyo Kiingereza. Na mkuu, chukua huyu mtumbukize kwenye wakorofi wenzake, akapate ile dawa yao na kisha umlete hapa. Kiingereza alinibeba juu juu. Juu juu. Kiingereza alikuwa ni kiumbe mwenye ubavu wa hali ya juu. Alinibeba juu juu mpaka kwenye ukumbi mmoja ambao huo ukumbi kwa nje ulionekana moja kwa moja kwamba ndani kuna giza nene. Yule Kiingereza akaniambia, ingia. Akanisukuma kwa mikono yake miwili. Nilizama kwenye hiko chumba, nikawa sijui nitembee au nikae, maana nilikuwa sioni chochote mbele, kulia wala kushoto, sikuona kitu. Ghafla mwanga ulionekana unatoka kwenye taa ya kibatari. Uliwaka ukiwa hafifu sana. Niliwaona wanadamu kama mimi wamesimama mstari mbele yangu. Mtu wa kwanza kabisa mbele alikuwa anaingia kwenye mlango mwingine. Yaani wamepanga foleni ya mstari. Baada ya kuingia, ghafla kikasikika kilio. Kilio kikali na kusaga meno. Je, nini kiliendelea baada ya hapo? Ndugu Emmanuel, baada ya kuingizwa kwenye hilo jengo la kutolea adhabu kali na baada ya kuwakuta ndugu binadamu kama yeye wamepanga mstari, yani wanaingizwa mmoja mmoja. Je, nini kiliendelea baada ya hapo? Aliingizwa kwenye kile chumba cha kutoa adhabu kali au hakuingizwa? Na kama aliingizwa, nini kilifuata? Na kama hajaingizwa, nini kilifuata? Usikose kuifuatilia sehemu ijayo ya simulizi hii, sehemu ya 16, na msimulizi wako Lee. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Karibu.